Kwa mujibu wa Askofu Korir na mwenzake wa dayosisi ya Kisumu Zakia Sokoth, mzozo unaoshuhudiwa baina ya jamii zinazoishi katika mpaka wa Kisumu na Nandi ni kutokana na unyakuzi wa ardhi na wala sio wizi wa mifugo kama wanavyosadiki wengi. Huku hayo yakijiri, mamia ya vijana huko eneo la Madogo katika kaunti ya Tana River wameandamana wakilalamikia kile walichosema ni kucheleweshwa kupewa vitambulisho vya kitaifa, hali iliyosababisha shughuli za kawaida kusitishwa kwa muda katika barabara kuu ya Garissa kuelekea mjini Nairobi. Na kwingineko ni kwamba lugha tukufu ya Kiswahili ni sharti ienziwe, itunzwe na iheshimiwe katika janibu nzima ya Afrika Mashariki. Hayo ni kwa mujibu wa wataalamu wa lugha hiyo kwenye kongamano la Kiswahili.
Inabidi tuwe na vyombo vyetu wenyewe ambavyo vitatusaidia ili tutekeleze wajibu huo wa kuwa walimu wa umma mpana.
Ni kongamano lililozinduliwa rasmi na katibu wa kudumu wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Betty Maina. Na hatimaye mali ya thamani ya mamilioni ya pesa imeteketezwa moto kufuatia hitilafu za nguvu za umeme katika hoteli ya Lupita Inn huko Narok. Hakuna yeyote aliyejeruhiwa katika mkasa huo. Daniel Wanjala, Nipashe Wikendi.